Ali Mshenga, katibu wa soko la matunda Chake Chake. Kwanza tunashukuru Mheshimiwa Rais kuja kuangalia matatizo yetu ambayo kuwa yametuhusu na vile vile ahadi zake ambazo kwa amezikamilisha. Ni jambo zuri, tunashukuru kwa kuendelea kufanya kazi kwa ujeledi mkubwa, na vile vile tuko pamoja naye na tunashukuru kwa alivyofanya maendeleo mazuri, na tuweze kumjulisha kuwa Pemba saizi tuko pamoja naye. Wasitokezee watu wachache wakataka kuondoa amani, tuko pamoja naye na kila kitu kinaenda vizuri. Matarajio yetu Mheshimiwa Rais ya kuboresha soko atayafanya, na tunaamini hilo halina wasiwasi wowote, kila kitu kitaenda vizuri.
Jina naitwa Yusuf Hamis Saidi, mkazi wa hapa hapa Chake Chake, mjasiriamali wa soko la Chake Chake. Lakini tunamshukuru kwanza, tunamshukuru Mheshimiwa Rais juzi kwa kutupa maamuzi mazuri ya kutubakishia soko letu hili la Chake Chake la kitalii lililopo katikati ya mji. Akatoa maamuzi akasema kwamba yote mawili yanafanyika, kwamba kuliacha hili na kujenga jengine jipya ili kuboresha mji. Kwanza twampa mitano tena, na tukijaliwa inshallah, kama umati ule uliokusanyika juzi ule, basi umati ule unamwangalia yeye kesho kutwa tarehe 29 kwa kumpa kura za ndio zilizokuwa si za kuharibika. Kwa hiyo kwanza tumefarijika katika soko letu la Chake Chake kupata ridhaa ya kubakishwa soko hili, kwa sababu ilikuwa tuna kiu kubwa kwamba Mheshimiwa Rais atalivunja kutokana kuna masoko mingi sasa hivi yanavunjwa. Unguja amejengwa masoko ya kileo, lakini kulingana na sehemu ambazo kwa tunazo za kutosha rasilimali ardhi, basi akasema yote wananchi wangu yatafanyika hayo. Hili nitawaachia soko, nitawaboreshea, lakini sio kuboresha soko tu, tunataka hii pesa iliyopangwa katika budget tutengenezewe vyoo vya kisasa visivyopungua 10 mpaka 15 nyuma, sehemu zipo za kutosha. La pili, tutengenezewe stendi ya ndani hapo inakaa magari hapo, iko chafu sana, inakwamisha maji na ni ya kilokali. Kwa hiyo tunataka tufanyiwe stendi ya kileo. Kwa hiyo tukijaliwa inshallah tutategemea na hilo soko la pili tutakalojengewa, basi tusijengewe nje ya mji, tujengewe katika maeneo ya hapa hapa. Hili liachwe hapa hapa ili soko wala lisivunjwe, isipokuwa tufanyiwe ukarabati wa hii mitaro na palasta lipate na litiwe vigae, kwa sababu hii bati iliyoezekwa inakuwa na joto. Kwa hiyo likivunjwa hili soko hili basi itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kama alivyozungumza juzi kwamba soko lisivunjwe, basi ndio kwamba lisivunjwe, kwa sababu watalii wanaokuja wote wanasimama mbele yetu hapa na magari yao si chini ya 6 7, na mapato yanaongezeka. Kwa hiyo bwana huyu mimi niseme kama si katiba basi ilikuwa huyu anatutosha tena, lakini katiba imetutia block. Lakini pamoja na katiba, mwambie atembee kifua mbele Mheshimiwa Rais Mwinyi. Mimi mwenyewe kura yangu nitampa, na nina timu yangu kubwa sana nitaishajiisha ya kumpa kura mitano tena.
Kwa jina naitwa Abdallah Mahmud Abdallah, ni mfanya biashara wa soko la matunda na mboga mboga la Chake Chake. Tumefurahi sana ujio wa mheshimiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ujio wake wa hapa sokoni kuja kuonana na wananchi wake. Tumefurahi kwa kiasi kikubwa kwa ujio wake, kwa sababu tulikuwa na changamoto zetu nyingi sana hapa, tulikuwa na shida nyingi, lakini kwa ujio wake kwa hakika tumefarijika mno. Ndugu mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Hussein Ali Mwinyi ni mgombea makini, ni mgombea ambaye Ni mwerevu mno. Kwa hakika ni mtendaji. Kitendo cha kutoka huko kuja kuonana na wananchi, kuangalia changamoto na kero zilizopo, basi ni kitendo cha ungwana mno. Kwa hakika ujio wake tumefarijika, matarajio yetu yametimia kwa kiasi kikubwa, na tuna uhakika kwamba endapo atapata ridhaa yetu na ridhaa tutampa, basi tunategemea mambo mazuri mno kwa msimu unaokuja.